Taarifa hizo tuelekee Kenya ambapo nchi hiyo imepiga hatua ya kuongeza uchukuzi wa mizigo kutoka bandari ya Mombasa kwenye uchukuzi wa reli ya kisasa. Lakini baadhi ya wafanyabiashara kutoka mataifa jirani bado wanasita kusafirisha mizigo yao kwenye reli hiyo. Licha ya hilo, serikali ya Kenya inasema kuwa mradi wa reli umekuwa wa faida na utalipia mkopo uliotumiwa kujenga reli hiyo. Mwanahabari wetu wa Mombasa, Collins Liberty Adede, amefuatilia suala hili na hapa anatueleza.
Ni mwaka mmoja tangu serikali ya Kenya ilipoanzisha uchukuzi wa treni za kasi baada ya kukamilisha ujenzi wa reli ya kisasa kati ya Nairobi na Mombasa. Kufikia sasa safari zimefikia treni 7 za mizigo na 4 za abiria kwa siku. Zaidi ya makasha 100 ya mizigo husafirishwa. Hatua hii imeshinikiza bandari ya Kenya kununua mashine zaidi ili kuimarisha uwezo wa kupokea na kupakia mizigo. Kreni hizi 6 za kupachika makasha ndani ya treni zimenunuliwa kwa dola milioni 23.
This is part of
Hii ni sehemu ya vifaa ambavyo mamlaka imewekeza ili kuhakikisha usafirishaji bora wa mizigo.
Na sasa wafanyabiashara kutoka mataifa jirani, wateja wakubwa wa bandari hiyo, wana wasiwasi kuhusu gharama ya uchukuzi wa reli maarufu SGR. Serikali ya Kongo inawazia kufanya mazungumzo rasmi na Kenya kupata mwafaka wa kuwavutia wafanyabiashara wake.
Bado SGR bado inaishia Nairobi. Na ukiangalia katika costs, mzigo ambapo unaenda nje, ubebe, uteremshe Nairobi, alafu ubebe tena kuendelea, hiyo kidogo upande wa cost inaenda kidogo juu. So hiyo ndio vitu tungependa tukae tukiwa kama Kongo, si kama East Africa, kwa sababu challenges za kwenda Kongo ni tofauti kama za kwenda nchi jirani kama Uganda.
Februari mwaka huu, wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walizuru bandari ya Mombasa kujadili wepesi wa kusafirisha mizigo.
Want to appeal for improved, continuous improvement of the handling of the cargo and making sure that we have a very speedy, swift ways of.
Tunahimiza uboreshaji wa huduma za bandari hii, kupunguza kwa zaidi muda wateja wanaopokea mizigo yao.
Takwimu zaonyesha kuwa serikali ya Kenya inakusanya dola milioni 2.2 kila mwezi kutokana na huduma za reli ya kisasa SGR, dola milioni 1.7 zikitumiwa kwa shughuli za kila siku, faida ikiwa ni dola milioni 4.4. Uchunguzi pia unaendelea kufuatia madai kuwa wasimamizi wa SGR kutoka China wanawabagua wafanyikazi wenyeji wa Kenya. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.